Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mie Mama Fifi tena nakuya tuzungumuze maneno ya Mungu. Tujifunze pamoja maneno ya Mungu wapendwa. Na kabla hatujajifunza maneno ya Mungu, tumuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa mbele zako. Ninakuwa mbele za watu wako, mbele za watoto wako Bwana Yesu. Tazama Bwana, tunataka jifunza neno lako Mungu, ninakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu, karibu seme na watu wako. Unitumie mimi ni chombo Bwana, unitumie mimi kama vile spika, useme na watu wako Kristo. Baba, bariki wale wote watakaposikiliza video hii, iwe video ya kuwabariki, iwe video ya kubadilisha maisha yao, iwe video wanaposikia maneno hii Bwana, wasinione mimi, wakuone Kristo ndani yangu. Asante Bwana kwa kutajitukuza, ujitukuze ndani yangu. Ninafunga na kuharibu kila mpango wote ya giza, kila mipango yote ya ule adui shetani. Ninavunja na kuharibisha kazi zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, nakushukuru na kutukuza na kukaribisha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, tutajifundisha tena maneno ya Mungu pamoja. Tunaenda jifunza neno lenye linasema makahaba. Tunaenda jifunza neno ambayo inazungumza makahaba. Makahaba ni nini wapendwa? Makahaba ni nini watu wa Mungu? Makahaba ni nini wapendwa? Makahaba ni wale watu ambao makahaba ni wale watu ambao wanafanya mili zao kuwa business. Makahaba ni wale ambao wanafanya mili zao kuwa uchuruzi kwa Swahili nyingine. Kahaba manake ni mtu mwenye hana mume, ni mtu ambaye anauza mwili wake, ndiye kahaba. Sasa leo tunaenda kujifundisha kahaba yenye, makahaba yenye inaandikiwa ndani ya Biblia, ndani ya kitabu cha neno la Mungu. Tunaenda kujifundisha sisi Wakristo na wapagani ni nini ambayo inatutofautisha, kuonesha kama huu ni Mkristo, kuonesha kama huu ni mpagani. Ni nini ambayo inapaswa itutofautishe? Wakati tunapopita ndani ya njia, waangalie waseme huyu ni Mkristo, baseme huyu ni mpagani. Ni mivalio wapendwa. Kabla haujaongea na mtu, haujaongea na mtu, haumjue mtu. Mnakutanana tu kunjia huko, natembea na anatembea, haumjue naye hakujue. Kuna kwa kaesinye tu moja, batu wanaoneaka kuna sema au mtu ni Mkristo. Inakuwa kama mivalio. Inakuwa mivalio wapendwa. Ile mivalio ndio itaonesha kama huyu mtu ni Mkristo, huyu mtu ni mpagani. Huyu mtu ni Mkristo, huyu mtu ni mpagani. Inakuwa tu mivalio. Inakuwa mivalio mpendwa. Wakati tunajifunza neno la Mungu, tunakutana kumbe mumivalio, kuko mivalio ya kikahaba. Sie ba mama tunakuwa na mivalio mbili. Kuko mivalio ya heshima ya kujistiri. Ile yenye maandiko nasema. Maandiko nasema seme tuvae mavazi ya kutustiri ndani ya kitabu cha Timotheo. Aseme muvae mavazi ya kujistiri. Sisi wa mama, ba mama ba kujiheshimu ndani ya nyumba, una mume, una watoto, unapashwa uko navaa mavazi ya kujistiri, mavazi yenye na kuficha mwili wako mzima. Wale wakahaba wenye kufanya mwili yao kuwa business, wenye kufanya mwili wao kuwa uchuruzi, ndio wenye wanapashwa kuwa wanavala n'importe quoi. Wanapashwa kuwa navala ovyo gisi tu wanajisikia, kwa sababu bako wanatafuta soko, bako wanafanya biashara. Wapendwa, batu ya Mungu, Bakristo baenda mbinguni, tunapaswa kujifunza neno la Mungu pamoja sisi wote wapendwa. Tunapaswa kujifunza neno la Mungu sisi sote pamoja. Twende kwanza tusome kwanza mkitabu cha Isaya. Tusome mu Isaya kwanza, tusikie Isaya inatuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya 60, Isaya 60, 60.
Mstari wa tasoma mstari wa pili. Haleluya.
Ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja,
Aseme ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Isaya tunaanza 2, tutasoma 1 mpaka 2. Inuka uangaze kwa sababu nuru yako imekuja, mpendwa.
na utukufu wa Bwana umezuka juu yako.
Aseme na utukufu wa Bwana imezuka juu yako. Utukufu wa Bwana imezuka juu yako, mpendwa.
Tazama, giza litaifunika dunia na
Aseme tazama, giza italifunika dunia. Giza itafunika dunia, watu wa Mungu. Giza itafunika dunia. Watu wa Mungu, wakati mnasikia giza, msifikirie ni giza hii giza tu ya giza. Giza ni hii machafuko iko napitikana ndani ya dunia. Hii machafuko iko napitikana ndani ya dunia. Vitu vya kila aina viko vinapitikana mu dunia ambavyo vyenye vilikuwa havikuwake, vitu vyenye vilikuwa havifanyikake viko vinafanyika leo mu dunia, watu wa Mungu. Aseme tazama, giza italifunika dunia. Giza inafunika dunia. Angalia machafuko yapata iko ndani ya dunia. Tuangalie hapa tena ku Yeremia ama kwa French Jeremy 6 mstari wa 16.
Hivi ndivyo asemavyo Bwana: simama kwenye njia panda,
Aseme hivi ndivyo asemavyo Bwana, simama kwenye njia panda. Batu ya Mungu, hivi ndivyo asemavyo Bwana, simama kwenye njia panda.
utazame, ulizia mapito ya zamani,
Aseme simama kwenye njia panda, ulizia mapito ya zamani. Mukristu, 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 niko naongea na Wakristo waenda mbinguni, bale watu wenye balishaka batiziwa, bale watu wenye walikubali kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, njoo wenye niko naongea nabo leo, niko naongea nabo sai. Aseme simama kwenye njia panda, ulizia mapito ya zamani. Banduku bapenzi, wakati ya zamani nakumbuka mimi wakati ya zamani, ulikuwa unapita kama njia, ulikuwa unapita ndani ya njia, unajua huyu ni Mkristo, unajua huyu ni mpagani. Tulikuwa tunabajuia kunini? Mkristo alikuwa anamjuia kumivalio na gisi iko, gisi anajistiri. Lakini leo Wakristo wa leo hautajua Mkristo, hautajua na mpagani, hautajua kuwatofautisha. Mpendwa, hautajua kutofautisha leo Mkristo na mpagani, hautajua nani ndio anaokoka na nani ndio haokoki. Lakini zamani, sikia hapa gisi umu Yeremia wanatuambia, Yeremia 6 kusoma mstari wa 16. Aseme simama kwenye njia panda, ulizia mapito ya zamani. Tuendeleshe.
ulizia wapi ilipo njia nzuri,
Ulizia wapi ilipo njia nzuri,
uifuate hiyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
uifate. Aseme tutapata raha nafsini mwetu. Tuulizie wapi iliyo njia. Naparudisha wapendwa, naparudisha. Haleluya. Zamani ulikuwa unaonaka huyu ni Mkristo, unaona huyu ni mpagani.
Funga majeraha. Je, wanaona aibu kwa ajili ya tabia yao inayochukiza mno?
Aseme je, hapa mimi narudia ku 15. Je, mnaona tabia yenu inayochukiza mno? Inayochukiza, mnaona tabia zenu zenye zinachukiza?
Hivi ndivyo asemavyo Bwana: simama kwenye njia panda, utazame, ulizia mapito ya zamani, ulizia wapi ilipo njia nzuri, uifuate hiyo,
Unasikia? Ulizia mapito ya zamani, wapi iliyo njia nzuri, upite mwa ile njia. Upite mwa ile njia mpendwa. Angalia gisi dunia leo imechafuka. Angalia gisi dunia leo imechafuka. Dunia imechafuka, dunia imechafuka. Dunia imechafuka wapendwa, dunia imechafuka.
Vitu vyenye tulikuwa tuonake zamani leo tuko tunaviona. Vitu vyenye vilikuwa havifanyikake leo viko vinafanyika. Zamani sisi, wakati mimi nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa napita ndani ya njia, tulikuwa tukipita ndani ya njia tunajua huyu ni Mkristo, huyu ni mpagani. Huyu ameokoka, huyu hayaokoka. Mkristo walikuwa namjuia kumivalio na mapambo. Mpagani, samahani. Mpagani walikuwa namjuia kumapambo na mivalio. Gisi anavala, gisi anajikamata na vitu vyenye anaweka kumwili yake, mnasema huyu ni mpagani hayaokoka. Lakini utaona Mkristo, zamani ulikuwa unaona Mkristo hataweka kitu kumwili yake, anavaa mavazi yenye namfunika mzuri. Sasa tu anapita munjia wanasema huyu ni Mkristo. Lakini leo wapendwa, leo wapendwa, ni huzuni, ni mambo ya huzuni, ni mambo ya huzuni, ni mambo ya huzuni tena sana, tena sana. Mambo ya huzuni sana. Dunia imelewalewa, dunia imelewesha wanadamu. Dunia imelewesha wanadamu. Wanadamu wamelewa, wamelewa. Wanadamu wamelewa. Hautajua leo Mkristo, hautajua nani anaokoka, nani mwenye haokoki. Watu ya Mungu. Unaweza kuwa uko natembea, mimi nakumbuka kule kwetu Afrika ndio kuna kwa tabia. Ukipita tu munjia, we mama, ukwe mama ukwe dada, ushavala kapantalo kako, ushasobeka matae zako wewe wote ushajifunga sa vile bugali bwe wanafunga musashe, ushavala kanguo kana kubana, ushavala kama ni kabluze ke kana kubana, ushatia ma makeup, ushatia kila kitu, wewe ule uko natembea munjia, utaanza sikia biko wanakusinyale mas. Sasa we ndugu mpendwa, mwingine akageuka akaanza tukana bale ba papa, asenye ba papa hamujiheshimie. Juu ya nini mko mnanipigia masinyali? Hamjua kama mimi niko mke wa mtu? Hamjua kama mimi naolewa? Sasa mpendwa, vile vitu vyenye gisi unavala na gisi unajikamata, bale watu watajiambia kama uko bibi ya Bwana, batajua na nini? Kwanza unavala manguo za kikahaba, unavaa mavazi ya kikahaba, unavaa manguo yenye nakuonesha kama wewe uko kahaba. Sangapi hawatakupigia minyuzi? Sangapi hawatakupigia minyuzi mpendwa? Huku kubulanja huko hakukwake zile tabia za kupigia wanamke maminyuzi, lakini kwetu kwa Afrika wanaume unapitaka tu kwenye mwanaume iko kama tu unavala tu mivalio, batakuona gisi unavala, gisi unajikamata, batajua huyu ni kahaba, banaanza kupigia maminyuzi. Sasa wakati wanakupigia minyuzi mpendwa, kosa ni ya wale ba papa ama kosa ni yako mwenye ulivala mavazi ya kikahaba, ulivala mivalio ya malaya? Bapendwa, mubadilike. Yesu kuna kuya. Yesu kuna kuya, batu ya Mungu. Tujitakase, tutakase mili yetu, tutakase na roho zetu. Maandiko inasema mili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wengine wachungaji wanakuwa biko wanadanganya watu mu makanisa. Mungu haangalie roho, Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia tu roho. Aseme Mungu anaangalia tu roho, lakini haangaliake mwili. Juu ya nini Mungu asiangalie mwili na Biblia inasema kama mwili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Mwili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa juu ya nini Mungu asiangalie mwili? Tunapaswa kutakasa mili yetu, tunatosha mabinyagu yote, tunatosha mabuchafu yote, tunatosha vitu vya Yezebeli vyote kumwili yetu. Alafu tunaingia ndani, tunatakasa na roho zetu, tunatosha kila tabia zote chafu ndani ya mili, ya roho zetu. Tunatosha tabia zote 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 za kutupeleka kuzimu, tabia zote za kutupeleka mumoto. Ha? Batu ya Mungu. Niko nasema na Bakristo wapendwa, niko nasema na Bakristo, niko nasema na bamama Bakristo. Bamama Bakristo tumetukanisha jina la Mungu. Bamama Bakristo tumetukanisha Mungu, tumetukanisha Mungu. Wakati Yesu Kristo kuna tuangalia, anaona tuko tunamrudisha kumsalaba mara pili. Tuko tunamrudisha kumsalaba mara pili wapendwa. Tuko tunamrudisha kumsalaba mara pili. Tusikie hapa juu ya nyi wenye mnasema kaseme oh, Mungu hajali mavazi. Mungu hajali mavazi. Mungu anajali tu roho zetu. Hapana wapendwa, msikuwe mnajidanganya. Msikuwe mnajidanganya. Aseme Mungu hajali na mili zetu, Mungu anajali na roho. Twende tusikie, twende tusome neno la Mungu, tusikie gisi Mungu hafurahi yake hivi vitu wakati watu wanavitiaka kumwili. Mungu havifurahi yake. Tusome kwanza, tusome hapa ku Some kwa Mezali. Mezali 7, soma mstari wa 10.
Hamu ya wakati. Ndipo huyo mwanamke akatoka kumlaki, hali amevaa kama kahaba.
Mnasikia? Mnasikia gisi Biblia inasema? Aseme ndipo huyo mwanamke akatoka, alikuwa amevaa kama kahaba. Mnasikia? Biblia inayo peke inashuhudia kama kuko kuvala kama kahaba. Ukivala kama kahaba, watu watajua uko kahaba. Ule mwanamke mwenye alikuwa mwanamke alikuwa iko na tante mwanaume, akatoka alishavala kama vile kahaba.
Hali amevaa kama kahaba, Akiwa na nia ya udanganyifu.
Nasikia?
Ni mwanamke mwenye makelele na mkaidi.
Aseme ndipo huyo mwanamke alitoka amevaa kama kahaba. Mwanamke mwenye kuwa na makelele, mwanamke mwenye kukuwa na tamaa, napenda kutante wanaume. Na nyie mama mko mnatante wanaume. Sasa wa mama, Ile mivalio yenye munakwaka mko mnavala vile, unaivalaka, unavala vile juu ya nini? Unavala vile kusudi upendeze, bakuone kama wewe unapendezaka, uko sexy, mwenye atakutamani akufuate, akupigie minyuzi, akutumie ma message. Si njo maana ya kukuwa mnavala vile? Juu ya nini we Mkristo mwenye unajua kama uko naenda mbinguni, hauwezi jikaza kuwa unamfurahisha Mungu? Acha kufurahisha wanadamu, mpendwa. Mwanadamu hatakupa kitu, mwanadamu hatakuongezea kitu. Sikia hapa Mezali 7 mstari wa 10. Aseme ndipo huyo mwanamke akatoka, alikuwa amevaa kama kahaba. Twende tusome mu Kumbukumbu la Torati tusikie nayo inatuambia nini. Kumbukumbu la Torati 22. 22 mstari wa 5.
Punda. Haimpasi mwanamke kuvaa nguo za kiume wala wanaume kuvaa nguo za kike.
Nasikia, haimupase mwanamke kuvaa nguo za kiume au mwanaume kuvaa nguo za kike. Mungu anakataza, Mungu anakataza. Hapana kuvala nguo yenye inafanana nguo ya mwanaume. Shetani alishaka funga watu fahamu, anaenda anageuza, anasema, "Oh, kuna kwaka pantalo za wanamke na pantalo za wanaume." Na mimi nilikuwa mwele bujinga. Nilikuwa mwele bujinga na Mungu aendelee kunisamehe kabisa. Mungu aendelee kunisamehe, Mungu aendelee kunitakasa kwa ile ujinga nilikuwa kamu. Zamani na mimi nilikuwa nabisemaka, mimi nasema, ah, sikuko manguo ya wanaume na nguo ya wanamke. Asa sikuko pantalo za wanamke na pantalo za wanaume. Pantalo ni pantalo. Ikishaitiwa ni pantalo tu yenye kupasuliwa, ni pantalo. Ile ni nini? Ni fashion ya wanaume ile. Hata ikuwe na mgulu ya pata hapa, hata inakuwa na mgulu ya pata hapa inapanuka saa vile jupe. Kama tu inapasuliwa pale katikati, ile ni fashion ya mwanaume, mpendwa. Ile ni fashion ya mwanaume. Usijifariji aseme, "Oh, basi mie mi sivalake pantalo za kunibana, mie mi navalaka tu bie biko sabi majipe." Kama tu inapasuliwa, iko na fashion ya mwanaume, ujue kama uko nafanya zambi. Mpendwa, ujue uko nafanya zambi. Sikia hapa gisi umu munani natuambia. Aseme haimupase mwanamke kuvaa mavazi ya kiume au mwanaume kuvaa mavazi ya mwanamke. Mungu anakatala, mpendwa. Mungu anakatala.
Kwa maana Bwana Mungu wenu anachukia yeyote ambaye hufanya hivi.
Aseme Bwana Mungu wetu anachukia yoyote afanyavyo hivyo. Yoyote anafanya vile, Bwana Mungu anachukia. Bwana Mungu anachukia. Turuke ku 23, tusikie nako inasema nini. 23, mstari wa 7. Mstari wa 17.
Asiwepo Mwisraeli mwanamke kahaba.
Aseme kusiwepo Mwisraeli mwanamke kahaba. Kusiwe mwanamke kahaba Mwisraeli. Musiwaze wapendwa, Mungu hapa nipatie vizuri. Kuko mtu mwingine mwenye anaweza sikia banasema Muisraeli, utasema sasa, basi hii andiko baliandikiaka tu wale Waisraeli.
Wale Waisraeli ndio waliandikia hii andiko. Muisraeli manake ni ule mchaguliwa. Mchaguliwa ule mwenye anajua kama mie nilimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ule mwenye anajua kama mie niko naingia, niko nafanya nguvu yote niingie mbinguni. Ule uko Muisraeli pale. Maana uko Muisraeli. Muisraeli ni Muisraeli manake ni Muisraeli manake ni mchaguliwa wa Kristo, ni mchaguliwa wa Mungu. Kuko mtu mwenye anaweza sikia ili andiko anasema, ili andiko waliliandikia tu Waisraeli. Hapana mpendo. Hapana. Ili andiko bakuliandikia Muisraeli tu. Hapana mpendwa, akili zako zifunguke. Mungu afungule akili zako mpendwa ndugu yangu. Usifikirie aseme hii andiko baliandikia kama Muisraeli, wanasema kusiwepo Muisraeli mwanamke kahaba. Manake kulugha ingine ama kwa Kiswahili ingine, kusikuwe Mkristo mwanamke kahaba Mkristo. Kusikuwe mwanamke Mkristo kahaba. Kwa Kiswahili ingine, Mkristo ni mchaguliwa, Muisraeli ni mchaguliwa, mpendwa. Wanasema kusikuwa kwa mwanamke kahaba Muisraeli. Muba Kristo musikuwa mwa mwanamke kahaba. Wenye mko wanaangusha wanaume ba watu. Munapita munjia mko mnaenda mnaangusha watu. Ndugu mpendwa, oje angalie. Wakati unavala kale mivalio yako, unazini na wanaume bangapi? Unaangusha wanaume bangapi munjia wakati uko unapita munjia? Ushavala zile pantalo, eh? Na nyie wengine ba mama wenye mlipewa kama kalio za mkubwa. Ulishasobeka kama unatia ile pantalo yenye na kukole. Unakamata ka blouse kayulu unatia nako kana kukole. Njoo manake uko neno unatembea munjia, uko neno unatikisa mwili. Mwili yako iko neno inatikisika. Kila mwanaume iko nageuka. Kila mwanaume iko nageuka. Iko na kuangalia. Unaangusha wanaume wangapi? Unapeleka wanaume wangapi kuzimu? Eh? Unapeleka wanaume wangapi kuzimu ndugu mpendwa? Aseme mtabafatwa huko. Bale wanaume wenye mnapeleka kuzimu mtabafata huko. Lakini sikutakia ile ndugu mpendwa. Rekebisha na wewe gisi na mimi nilirekebisha. Niliposikia neno la Bwana nikarekebisha, nikatengeneza, nikatubu na nikabadilika. Na wewe ndugu yangu, ndugu yangu mpendwa atakayenisikiliza, dada yangu, mama yangu, mloko yangu, mkubwa yangu, kama utanisikiliza, kama utasikia video hii, badilika, badilisha maisha yako, badilisha tabia zako, badilisha mivalio yako, badilisha masemi yako, badilisha mawazo yako. Bwana Yesu yuko nakuja kwa kumulango. Bwana Yesu yuko nakuja kumulango. Hii injili yenye iko nahubiriwa hii ni injili ya mwisho hii. Injili ya mwisho. Injili ya mwisho, aseme siku za mwisho Bwana atajifunua kwa watu wake. Bwana atajifunua kwa watu wake. Injili itahubiriwa mahali popote. Aseme injili itahubiriwa mahali popote. Ndugu mpendwa, aseme kusikwe mwanamke kahaba mu Bakristo. Kusikwe mwanamke kahaba mu Israeli. Muisraeli ni Bakristo, bako naambia Bakristo, batoto ya Mungu, bachaguliwa Bakristo, bale wenye Yesu Kristo alifia kumsalaba, bale wenye walikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kusikuwe hapo mwanamke kahaba. Kusikuwe hapo mwanamke kahaba wa kuangusha watu. Wewe unaendaka kukanisa, mivalio yako inaenda na angusha wanaume mkanisa. Kila mwanaume mkanisa wewe uko naangalia, anaanza zini na wewe ndani ya mawazo. Ndani ya mawazo anazini na wewe, anatoka mula alishakufa. Aseme utamfuata kuzimu. Usijipige kifua aseme mimi ndaenda mbinguni na wale wanaume wenye uko nabeba kuzimu walishaenda kuzimu. Aseme maandiko yanatuambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Batu ya Mungu. Mwenye kuwa na masikio asikie hili neno banduku. Hii injili yenye kuna hubiriwa ni injili ya siku za mwisho. Ni injili ya siku za mwisho hii yenye kuna hubiriwa wapendwa. Mwenye kuwa na masikio asikie neno la Bwana. Yesu anakuja iko kumulango wapendwa. Yesu anakuja iko kumulango. Ukisikia hii injili, ukisikia hii neno, badilisha, badilisha mwelekeo wako, badilisha, badilisha. Badilisha mwelekeo yako, mtafute Bwana kwa bidii. Aseme wale wamtafutao Bwana kwa bidii ndio watakapoingia. Bale wenye uko banatafuta Mungu kwa bidii, bale wako natafuta kweli, bale wako natafuta haki usiku na mchana, ndio wenye watakapoingia. Ndio wenye wataingia.
Watu ya Mungu, tusome Kutoka 33, tasoma 5.
Kwa kuwa Bwana alikuwa amemwambia Mose, waambie Waisraeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Aseme Bwana alikuwa iko naongea na Musa. Aseme waambie Waisraeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Nyinyi mko watu ya shingo ngumu wenye hamuko nasikia. Baisraeli hamuko nasikia, nyie Bakristo hamuko nasikia, mko na shingo ya nguvu sana.
Kama ningefuatana nanyi hata kwa muda mfupi, ningewaangamiza.
Aseme nikafatana na nyie hata kwa muda mfupi ndabaangamiza. Hata kwa muda mfupi sana ndabaangamiza. Kwa sababu shingo yenu ni ngumu, haiko nasikia.
Sasa vueni mapambo yenu, nami nitaamua nitakalowatendea.
Aseme sasa mvule mapambo yenu na mimi Mungu ndajua vya kuwatendea. Munasikia hapa wapendwa? Hizi maverse zote zenye tuko nasoma hapa naona zikamatwa na zisoma Mungu kitabu yako. Aseme vula mapambo yako, vula mapambo yako, Mungu ajue vyenye atakufanyizia. Na ndio maana uko nakutana watu mingi, Wakristo mingi, banakawia mu makanisa baendele yake juu ya mapambo. Anaweza kuwa kweli anajitoa, anaweza kuwa alishakaacha vya kuchambana, alishakaacha mafitina, mawivu, ile ingine matabia tabia yote ulishabadilika, lakini unabakilia kwa mapambo mpendwa. Sasa we ule ombaka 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 miaka na miaka unaomba Mungu, majibu yako haijibili wake. Maandiko yanatuambia maombi ya mwenye dhambi Mungu haisiki yake. Maombi ya mwenye dhambi Mungu haisiki yake. Wewe unaweza sema oh, mie nishakaacha dhambi, nilishakaacha bukahaba, nilishakaacha maroho mubaya, mimi sikoroganake tena na watu, mie mimi naanza omba tu Mungu tu, mie mimi najikazaka kutafuta presence ya Mungu. Lakini kumbe unabakilia kumapambo ndugu. Wakati unabakilia kumapambo Mungu hata kusikia. Ndugu mpendwa. Mfanye hange watu ya Mungu, mfanye hange wapendwa. Mkristo akwenda mbinguni hauko mtu akona unabandika makucha kwa mikono yako. Unaenda mkanisa wewe ule uko na kupiga mikono, hauwezi weza hata pigia Mungu mikono. Uko unapiga mikono hivi tu juu makucha yako isitoke. Uko unapiga hivi mikono. Uko unapiga mikono hivi maana ile makucha ndio unaona ya lazima kushinda kuabudu Mungu. Uko naona hauwezi imba sana, marouge à lèvres zako zolitia kwa midomo zisitoke. Mafond de teint zako zolipakala jasho siku isivitoshi. Wapendwa, ole sana, ole sana. Ole watu wa Mungu, ole. Munaelekea wapi wa Kristo? Munaenda wapi? Munaenda wapi wa Kristo? Na wengine wanakutana ndio kama ni waimbaji wanaabudu, wanaabudu, wanaimbisha nyimbo za sifa, akisha toka ile jasho ile saa kwenda ikala na kamata tena kale kashifo mule munani musakame, anaanza pitisha tena ile fond de teint, anaanza pitisha tena, anaanza pitisha tena. Batu ya Mungu. Munafikiri Mungu zile maabudu zenu Mungu anazisikiaka? Mungu hasikiake ile maabudu. Mungu hasikiake ile maabudu, mnakuwa tu Mungu unachokea bure wapendwa. Haiko minjo niko naviongea hivi. Mungu asikia kile maabudu. Wakati unatia mabinyago kumwili yako, wakati unatia mapambo kumwili yako, Mungu hawezi kusikia. Na uabudu namna gani? Mungu hatasikia ile maabudu uko naabudu. Na umuimbie Mungu namna gani? Na ujitoe namna gani kwa kazi ya Mungu kabla haujatosha vile vitu vya machukizo mbele za Mungu kumwili yako. Mungu wakati iko nakutazama naona uko machukizo. Uko machukizo sana. Uko machukizo mpendwa. Hivi vitu ni vitu vyenye vinakataliwa sana mu Biblia. Mimi sijui ni kwa nini shetani amefunga watu masikio. Sijui kwa nini shetani amefunga watu akili. Shetani amefunga watu masikio wa ndugu. Mnasikia hizi verses zote tunasoma. Tulisoma kwanza mu Isaya, bana viongelea. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 23, tunasoma kwa 22, tunasoma Mezali 7 kusoma 10, tunasoma Mkutoka 30, tuna mstari wa 5. Hii yote naviongelea vitu vya mapambo. Sasa tukienda tukiingia ku Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:3 nayo inaviongea. Tukiingia ku Timotheo 2:9 nayo inaviongea. Sijui kama sina hata uwezo wa kusoma hii Timotheo na hii Petro kwa sababu ni verses zenye watu wanasomaka sana. Ni verses zenye watu wanasomaka sana ndani ya Biblia bandugu. Mwache mapambo wa mama, mwache wa mapambo wa mama, mwache mapambo.
We mama ambao uko na ile hamu ya kuingia mbinguni, we mama ambao unataka umuone Kristo, we mama ambao unataka uko naomba maombi yako inajibiliwa, uko naomba Mungu na Mungu anakusikia, Mungu anakukubali. Acha mapambo ndugu yangu, acha mapambo mpendwa. Mapambo haitakuongezea kitu. Tangu ulianza jipamba weye, nani alishaka kupatia kado sasa ndio unapendezaka? Kamata kado njoo hii. Kado njoo hii, mimi nakuuzia hii kado, kamata hii gari, mimi nakuletea hii gari kabisa juu mimi naona unapendezaka sana. Huko mtu mnapendeza sana, kamata hii gari. Kamata hii, kamata basi hii moto, juu mimi nakuona unakwaka kabisa, unapendezaka sana. Unakwaka smart. Njo vile mnajikorogaka, mnajua kama ukishatia mabiju, unatia mashenete, unatia makeup, unatia kama njo makabelo zenu, unatia nini, make pale unajiona uko wa mklase ya juu. Uko wa mklase ya juu. Kwanza sumu sumu ukiweka biju ya oro na weka shenete ya oro, ya. Pale manake uko yulu ya kila mtu. Unakuwa naona uko juu ya kila mtu. Mpendwa, utapotea. Utapotea, shetani kuna kumezea mate. Shetani anakutamani, anatamani nafsi yako. Shetani anatamani nafsi yako ndugu mpendwa. Toka huko ndugu yangu, toka huko na sie tulikuwa huko. Toka huko. Mimi nilijipamba miaka mingi, nilijipamba miaka mingi. Miaka mingi nilijipamba, manake mie nilikuwa nafanya nguvu yote mimi ndio nionekane wa mzuri. Nionekane mtu wa mzuri, mimi ndio mimi nayo avala, mimi ndio mimi nayo jipamba. Lakini nilipata kado gani? Nilipata zawadi gani mwa ile mapambo? Nilipata nini? Au contraire nilikuwa naenda njo kuzimu. Nilikuwa naelekea kuzimu, kujenamu, niende niteseke milele na milele. Lakini Yesu wa huruma akanionea huruma, akanitosha huko. Akanifungula. Nikasikia neno la Mungu, nikasikia, nikakubali, nikatii. Nikatii. Aseme kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Kutii ni bora mpendwa. Msikuwa nafikiri aseme juu unatumika kazi ya Mungu sana, juu unaendaka kukanisa sana, juu unaombaka sana, unafikiri njoo kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni kutii maagizo ya Mungu. Kwenda mbinguni ni kutii masharti za Mungu. Usijidanganye ndugu mpendwa, hapana kujidanganya. Usidanganye nafsi yako. Wewe unafikiri ya kwamba wakati uko unafanya kazi ya Mungu, wewe kurepetisia ukose yake, wewe ndio unaimbishaka luanja mkanisa, wewe ndio unaimbisha unaongozaka watoto, wewe ndio unakoropaka kanisa, wewe unasaidiaka bajane, wewe unafanyaka hiki na hiki, unajitoa kwa bidii, unajitoa kabisa roho na nafsi yako, unajitoa mkanisa, unafikiri ndio kwenda mbinguni. Mpendwa, usipotii neno la Mungu utajikuta uko kuzimu. Usipotii neno la Mungu utajikuta kuzimu, ndugu yangu. Utajikuta kuzimu. Maandiko yanatuambia seme kutii ni bora kuliko sadaka. Kuliko kuna natoa masadaka mamilioni, bana mamichango mkanisa, wewe unatoa sadaka fulani, unatoa sadaka fulani, unatoa sadaka ya wajane, unatoa sadaka ya yatima, unatoa sadaka ya majengo, unatoa. Ndugu mpendwa, zile sadaka uko unazitoa vile, lakini hazifanye kitu. Mungu hazihesabie, Mungu hazione. Aseme anatuambia ni kwa sababu sikutayarisha ile andiko, lakini mimi nishaka isoma. Kutii ni bora. Tii neno la Mungu ni bora kuliko ile sadaka zenye uko natoa. Kuliko zile sadaka zako natoa zenye Mungu haone. Kutii ni bora mpendwa, kutii ni bora kuliko zile sadaka zenye uko natoa. Kuliko ile courage watu uko nafanya kazi ya uko natumika mkanisa, uko natumika mkanisa, uko natumikia pastere. Mungu haone yeye kama uko namtumiki. Mungu haone, hakonte vile. Mungu hakonte vile aseme uko namtumikia wakati haupendi kuheshimu neno lake. Heshimu neno la Mungu mpendwa. Heshimu neno la Mungu. Wakati unaheshimu hii neno la Mungu, njoo Mungu atakuona wa thamani. Njoo Mungu atakuheshimu na wewe. Wakati unaheshimu neno la Mungu, Mungu na atakuheshimu. Wakati unaheshimu neno la Mungu, Mungu na atakuheshimu. Uko nasikia neno la Mungu unafunga masikio. Unasikia neno la Mungu unadharau. Unasikia neno la Mungu unaanza tukana wenye wako nafundisha. Unaanza tukana watumishi ya Mungu. Unaanza tukana watu ya Mungu. Aseme haba nao wana exaggerate. Bashaka ona tu hivi ndio vya wako nafundisha. Mapambo tu ndio zambi bashaka ona wanafundishaka. Haba nao wana exaggerate sasa. Unaanza tukana, unatukana, unadharau na video hautaisikiliza, hautaimalizisha. Usifikiri unanidharau mimi, usifikiri unanitukana mimi. Mwenye neno ndio uko natukana. Huyu mwenye hii neno, mwenye alitiaka hii neno humu, ndio mwenye unatukana mpendwa, unitukane mie. Haiko mimi ndio niliandika hii kitabu. Haiko mimi ndio nilitiaka hii maneno humu.
Mungu alikuwa anaongea na watumishi yake, watumishi yake nao wakaandika. Tunapasha tutii hili neno. Ukitii hili neno na njoo uzimuko uzima yako. Ukitii neno njoo mko kila kitu. Ndugu mpendwa, musikie neno la Mungu. Kutii ni bora kuliko sadaka, wapendwa. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka, wapendwa. Pendwa, tusome kwanza hii Petro ya kwanza yenye mimi napata mbio mbio. Petro ya kwanza 3:3.
Haribika. Kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele,
Mnasikia wapendwa? Aseme kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, kusiwe kwa nje kama vile kusuka nywele,
kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi.
Samahani, sauti ilikuwa chini, turudishi.
Badala yake kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi. Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa ndani na uzuri usioharibika.
Mnasikia? Kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele, kusiwe kwa kufanya kitu chochote. Lakini uko nakutana Bakristo leo, manake nywele banduku, mapambo ya nywele ni sanamu yenye bamama balishakamata mu maisha yao. Shetani alishasimamisha ile sanamu mu maisha ya bamama. Ile sanamu. Manake we mama, kama uyaenda pana makuta kunywele, kama uyaenda pana masandolare kukichwa, hauyasikia unatosheka. Nasikia si Biblia inakatala. Na wewe njo mama uko najiita uko Mkristo, uko najiita unaenda mbinguni. Uko najiita unaenda mbinguni wewe, na kama saa ya levime ikasone sai, wewe njo utapanda wa kwanza. Wewe njo utanyakuliwa wa kwanza. Acha kudanganya nafsi yako mpendwa. Aseme kujipamba kwetu kusiwe kwa kusuka nywele. Utu wa ndani, aseme utu wa ndani, tujipambe ndani.
Wa roho ya upole na utulivu.
Roho ya upole na unyenyekevu.
Ambako ni kwa thamani sana machoni pa Mungu.
Aseme njo ya valeur mbele za Mungu, njo ya thamani machoni pa Mungu. Wakati uko na roho ya upole, uko na roho ya upendo, uko na roho ya unyenyekevu, njo ya thamani macho ya Mungu. Watu ya Mungu, munasomaka nyie Biblia gani? Hawezi kuwa Mkristo na usomake Biblia. Mbele za Mungu hakuna raison. Wakati
Kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Munasikia? Munasikia? Aseme hivyo ndivyo walikuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Waliomtumaini Mungu.
Walimtumaini Mungu sana.
Wao walikuwa ni watiifu kwa waume zao.
Walikuwa wanatii waume zao. Walikuwa na roho ya upendo, roho ya unyenyekevu, roho ya utii. Leo hii wamama hakuna tena kutii Bwana. Hakuna kutii Bwana. Bwana anatomboka na unatomboka. Inakuwa pona kanyasho munyumba, pona nko. Bakristo bakwenda mbinguni, haiko vile dada, haiko vile badada yangu, haiko vile. Tufate neno la Mungu linatuambia nini? Aseme aba mama ya zamani, aba wenzetu wa mama wa zamani, wa mama Ana, wa mama Sara, balikuwa wanatii waume zao, walikuwa wanaishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya upendo, kuishi neno la Mungu. Wapendwa, tusome na Timotheo nayo tumalizie. Timotheo wa kwanza, tutasoma 2 mstari wa 9.
Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili.
Tuanzie ku mstari wa 8. Tuanzie ku 8, wapendwa.
Nataka kila mahali wanaume wasali wakiinua mikono mitakatifu.
Aseme Mungu anataka kila mahali wanaume wanasali wainue mikono mitakatifu, mikono yenye haina damu, mikono yenye haimwangake damu. Kumwanga damu haiko kupiga tu mtu kisu, haiko kuua mtu njo kumwanga damu. Wakati uko na chapa mtoto makofi ni damu uko nao mikono yako. Uko na chapa mke wako makofi ni damu uko nao mikono yako. Aseme wa baba na nyie muinue mikono juu mitakatifu wakati mnamwabudu Bwana.
Pasipo hasira wala kugombana.
Kusikuwe hata hasira wala kugombana.
Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na
Wanawake, aseme Mungu anataka tujipambe kwa adabu,
kwa heshima katika mavazi yanayostahili.
Kwa heshima katika mavazi ambayo inastahili. Hapana kujipamba hii mapambo yenye ya shetani iko na baletea mapambo ya Yezebeli.
Si kwa kusuka nywele,
Unasikia? Si kwa kusuka nywele,
kuvalia dhahabu,
hapana kuvala dhahabu,
lulu au mavazi ya gharama kubwa,
lulu ama mavazi ya gharama kubwa. Mnasikia hapa watu wa Mungu? Hizi habari zishahubiriwa sana wapendwa. Hizi habari zishahubiriwa sana. Shetani ameweka majiwe ndani ya masikio ya watu. Watu hawapendi kusikia neno la Mungu.
bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
Unasikia? Aseme kwa matendo mazuri. Kwa matendo mazuri kwa wale wanawake ambao wanakiri uchaji wa Mungu, wale wanamke ambao wanamtii Mungu, wale wanamke ambao wanatembea katika maagizo ya Mungu.
Mwanamke na ajifunze kwa utulivu
Nasikia watu wa Mungu? Mnasikia hivi mapambo yenye wanasema hapa? Mnasikia wanasema heleni, wanasema mashenete, wanasema manini? Wanasema njoo mjipambe navyo. Lakini mu makanisa yenu bako banabadanganya. Mu makanisa yenu bako na badanganya wapendwa, bako na badanganya. Mungu haone, Mungu haangalie mwili, Mungu hana besoin ya mwili, Mungu uko na besoin takasa tu roho yako. Ukishasikia vile basi njoo unajiachia, maana yake unakuwa Yezebeli wa mzuri mzuri, unaweka kila kitu kumwili yako, unaweka kila kitu kumwili yako. Bile vitu uko naweka kumwili yako kusudi ikue nini? Upendeze tukufanye nini? Upendeze tukufanye nini wapendwa? Kama tu hiyo yote haiko udanganyifu wa shetani, kama hiyo yote haiko uongo wa shetani. Ndugu mpendwa, Yesu akikuya leo atakukuta wapi? Ndugu yangu, toka huko, toka kwa mafundisho za uongo, toka kwa manabii wa uongo, toka kwa watumishi ya uongo. Fata neno la Mungu, tafuta neno la Mungu, tafuta kweli. Tafuta kweli mpendwa. Yesu yuko nakuya. Yesu yuko nakuya mtu wa Mungu. Yesu yuko nakuya watoto wa Mungu. Wewe ambao unataka kwenda mbinguni, wewe ambao unataka uishi maisha ya kumpendeza Mungu, sikia neno la Mungu. Sikia neno la Mungu mpendwa. Musikie neno la Mungu watu ya Mungu. Hizi verse ambazo tunasoma hapa, muzikamate mwende muzisome na nyie. Tumesoma mu Petro ya kwanza 3:3, Timote 2:9, tumesoma mu Isaya 60 ama 60 kusoma 2, tunasoma Mezali 7:10, tunasoma Kutoka 33 au 33 kusoma 5, tunasoma Kumbukumbu la Torati 22 kusoma 5, tunasoma tena Kumbukumbu la Torati 23 kusoma 17. Soma hizi verse mpendwa, uone kama hauta usikie. Na sikutafuta zote za zinaongea vitu vya mapambo, sikuzitafuta zote. Ziko mu Biblia karibu mingi, mingi tu. Mingi. Kama unafanya utafiti utasikia. Mungu hawezi kuandika neno moja fasi tu moja. Anaiandika fasi mbalimbali kusudi kukonfirme neno lake kama ni kweli. Mutoke mavazi ya kikahaba wapendwa, mutoke mu mavazi ya kikahaba wa Kristo. Mungu awabariki. Mwenye kuwa na masikio asikie neno la Mungu. Yesu kona kuya. Asikukute kwa madistraction, asikukute kwa mavazi za kikahaba. Mungu abariki kila atakayesikia hili neno. Na unaposikiliza mpendwa, tumia na mwingine. Unaposikiliza ndugu, share, wengine wasikie neno la Mungu. Na Mungu atakubariki. Hii kazi haiko kazi ya mtu mmoja. Wakati mimi naongea na wewe tumia mwingine, tutalipwa sawa sawa mpendwa. Mungu awabariki. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, neno lako Bwana nimepatia watu wako, ninataka Mungu jitukuze.
Ujitukuze kwa kila mmoja atakayenisikiliza. Yesu, nataka ujitukuze. Neno hili Bwana sio langu, bali ni neno lako. Nataka neno lako Bwana lipenye ndani ya mioyo za watu wako. Kila mmoja atakayesikiliza neno hili Bwana lipenye na kubadilisha. Neno lako lipenye na kuponya nafsi za wanadamu, ziponye nafsi za watu wako Bwana. Asante kwa kuwa utajitukuza juu ya neno lako. Ujitukuze Mungu wangu, fungula watu wako, uwafungule na wale wote watakaposikiliza, wale wote watakapo share Bwana Mungu utawabariki. Asante Yesu, nakushukuru kwa kwako Bwana, unastahili sifa na heshima katika jina lako Kristo Yesu mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa, Mungu awabariki, tutakutana siku nyingine.